Na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga David Mwakalebela. Makamu, habari yako?
Asalamu, habari ya kazi.
Unaizungumziaje wiki hii ya mwananchi ambayo imezinduliwa leo hapa jijini Dodoma?
Ya kwanza naweza nikasema kwamba tumetengeneza historia kubwa sana leo jinsi ambavyo jiji la Dodoma lilivyoweza kulindima. Hii inatokana na jinsi ambavyo maandalizi yamekuwa ni makubwa na watu wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuja kushuhudia uzinduzi rasmi wa wiki ya mwananchi. Kama unavyofahamu, klabu ya Young Africans ni klabu ambayo imekuwa imeikabidhi timu kwa wananchi, kwa maana ya uongozi kwamba timu hiyo kwa wananchi. Kwa hiyo lazima ukutane na wananchi, na unavyoona wananchi wanajitokeza, basi ile dhana inakuwa imetimia kwamba Young Africans ni timu ya wananchi. Kwa leo chairman ameweza kutoa mwongozo mbalimbali wapi tunakoelekea, lakini kikubwa tunaelekea kwenda kuijenga timu yetu. Na ameelezea jinsi ambavyo timu yetu sisi tunakwenda kwenda kuifanya, kwamba tumesajili vizuri, tumeweza kuwa na technical bench nzuri ambayo imefanywa mabadiliko. Kwa hiyo tunakoelekea sasa ni kwenye malengo yetu makubwa ya kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba wajitokeze kwa wingi, waisapoti klabu yao, wasapoti wachezaji wao. Tuna imani tukipata support ya wanachama wetu wapenzi na mashabiki, tuna timu nzuri, tuna technical bench nzuri, tunakwenda kwenye mabadiliko na hali kadhalika tuna uongozi ulio bora chini ya mwenyekiti wetu Dr. Msona Msola. Kwa hiyo naona kwamba ni lazima panga pangua, ubingwa unakwenda Jangwani.
Juzi mmesimamisha mchi kwa usajili wa wachezaji wawili kutoka Kongo. Watu watarajie nchi itasimama tena au ndio mwisho hapa?
Yaani ni kwamba pale tulikuwa tunajaribu kuona kama mtambo unafanya kazi. Tumeona kwamba Dar es Salaam inaweza ika accommodate zaidi ya hao. Kwa hiyo kuna vitu vinashuka ndani ya siku mbili tatu hizi. Ni hatari zaidi na ni watu ambao sio kwamba wanakuja tu kuanza, wanakuja kufanya maajabu ambayo watu hawajategemea. Kuna baadhi ya wachezaji ambao watu wanasema huyu ni wa huku ni wa huku, watu watawasahau kutokana na vifaa ambavyo vinakuja.
Neno la mwisho kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga la kumalizia.
La mwisho kwanza ni kuomba wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 30, lakini la mwisho naomba mikoa yote ambayo kuna ligi kuu ya Tanzania bara Yanga itakayokuwa inapita wajitokeze kwa wingi kushangilia klabu yao, kwa sababu sisi kama uongozi tumeiandaa timu kiutawala, technical bench tumeiandaa kiutawala, amini wachezaji wetu tumesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo kazi sasa ni wanachama wetu walioko mikoani kwenda kuishangilia timu yao ili kuwapa moyo wachezaji wetu.